Alikuwa anawafanya viungo wa Yanga vyovyote wanavyotaka, ni kama vile mama ntilie pale Manzese Darajani anapopiga, anapogeuza chapati anavyojisikia. Kipa Jela Junior alikuwa anageuza chapati, anageuza, ana drive, anaweka, anaweka shoto, balala nusu. Kuna mtu anaitwa Faila Sufi, Fabulous, Faila Sufi, Fai Toto, Tanzania Finance, Zanzibar Finance, Faisal man of the match.
Mimi ndio mwenye ndoa yangu. Jamani, mnisikie, mimi ndio mwenye ndoa yangu. Mimi ndio mwenye ndoa yangu.
Leo kafunga bonge moja goli.
Jamani,
Faisal fantastic. Leo Azam walikuwa wanaweza kucheza mwezi mzima, lakini Yanga asipate matokeo, walikuwa bora.
jamani, mbona timu ya dunia?
Kuna mtu mmoja anaitwa Yahaya Zaidi, mzaliwa Magomeni,
Fundi wa mpira.
Malizia Yahya Zaidi Omari.
Mswahili mwenzangu, kapasuka kichwa, damu zinavuja, mwanaume wa shoka, akasema mimi sitoki, niko tayari kufa uwanjani.
Brazilian Masne. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto Magomeni, Yahaya Zaidi Omari, what a player.
Kweli kabisa. Ndio baba. Ndio baba.
Dr. Mo, basi wewe kutolewa nafasi ya pili, furaha ilionayo licha ya kutoka nafasi ya pili wewe Azam FC kuingia bado hujali wala nini?
Ndio baba.
Mimi furaha yangu ni hawa vinyunyuragwira kufungwa mdomo leo, bao nzuri, na leo Faisal amehurumia.
Na timu bora. Wamefunga na timu bora. Na Fei kawatoboa.
Faisal leo alikuwa kuna ubora wa asilimia 65 tu. Kama angekuwa una asilimia 75 au 80, kwa sababu gani? Dribble rate ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accurate pass alikuwa pasi 89 ambazo ni accurate pass. Performance wise ilikuwa 89.9 kwenye eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwenye eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17, na ametengeneza chance tatu za magoli za wazi na mbili ameweza kuconvert kwenye goli moja, amefunga Faisal. Faisal Sufi amezaliwa na mpira. Wazungu wasema kule kwa Kigoma wasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza, na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Mdathiru haya kapotea, kila mtu kapotea huyo. Mwanzo huyu ndio Faisal tunaambia mibonge ya mchezaji na nitafanya figisu azoweza msimu ujao tuwe Simba huyu.
Pengine ulikuwa unasikia mara kadhaa Dr. Mo, unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu Azam.
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na referee. Kipre Jaya, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contagious zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, referee ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam amenyongwa sana leo, na leo walikuwa na uwezo wa kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5 basi tu. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zaidi. Yahya Zaidi ni man lover show. Yaani kuna quick transition kuna katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick. Ana react haraka akiwa hana mpira. Ana react haraka akiwa kushambulia. Kuna eneo la juu very fantastic. Unaona namna ambavyo wakuwachanganyikiwa Pacome Zouzoua pamoja na Stefan. Hawajui shape gani waiunde eneo la mbele. Yahya Zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni, nimezaliwa kula urojo na ukwaji.
Dokta, Dokta, wale
Leteni tucheze mpira.
Dokta, baada ya leo ushindi wa Azam kuonekana inaweza kawa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kurudi tena kwenye mbio za ubingwa ligi kuu ya NBC.
wanaosema namna ambavyo
Yes, of course, mbio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap lingekuwa lina point 7. Lakini leo baada ya kupunguzwa na timu bora Azam, ina maana gap libakia point 4. Yes, ina maana tumemwombea mabaya kule mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo. Unaelewa? Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao. Yes, msimu huu ni wa kwetu kuchukua ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sijeki sana kuna mechi za Yanga. Nadhani huwa unionagi. Lakini leo nilijua Yanga anapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya Mbet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili iweze kunipunguzia huyu speed na wao wafanikiwa. Mwalimu Yusufu Dabo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quickness defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kuna eneo la press ya juu, wakamzua Christopher ndio driver wao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusufu akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz, wasicheze mpira wao, maana yake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kwenye mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki.
Wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hawa, kuwa press ile, kuwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build up phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build up phase ambayo ilikuwa mara nyingi unaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper, lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Suf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipe JR, Kipe Junior, kutoka kwa Yaya Zaidi. Wao jukwani sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tuko. Ya leo mpira ulikuwa mtamu sana, kama vile ni mpira wa CAF Champions League
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho Tenki na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
Kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam nani Yanga. Ina maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kwenye eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanya zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kwenye eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili leo pia Ki Stefan ameshindwa kuitumia, lakini mpira ya kona pia ameshindwa kuitumia. Maana yake walikuwa bora sana leo, unanielewa? Yes, we are happy.
Shukrani.